Hiyo yote kuna kitu kwa swala la msingi, mtangazaji, swala la msingi. Kwa nini Qur'ani inakwepa kifo cha Yesu? Inakwepa nini? Kwa nini inakwepa kifo cha Yesu? Qur'ani inakwepa kifo cha Yesu maana kishakubali Muhammad hana kazi, hana chake. Sasa ili Muhammad aonekane ana kazi, inakwepa kifo cha Yesu. Baada ya kifo cha Yesu, Yesu akamaliza, akaleta ukamilifu na namna ya kupata msamaha kupitia damu yake. Sasa ili Muhammad aendelee kuwepo na dini yake ikubalike, ni lazima apinge kifo cha Yesu.
Wao wanasema sababu kwanza kuu, tunaamini Mungu anatenda. Yesu alienda mlimani akajitenga, akaomba Mungu amwepushe na hicho kikombe. Cha kwanza hicho. Cha pili tunakuja kwamba kwa nini Yesu asife? Afe atundikwe msalabani, imeandikwa kwamba amelaaniwa mtu atundikwaye msalabani. Kwa hiyo tukianza kusema Yesu amekufa, maana yake tunasema Yesu amelaaniwa. Na je, tunakubali Yesu amelaaniwa?
Hoja ya kwanza, wanaosema Yesu aliomba, ni kweli aliomba, akasema Baba, kikombe hiki niepuke nisipo, lakini ikiwa mapenzi yako yatimizwe nikinywe, niko tayari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu aliomba hivyo.
Ndio.
Naona aliomba mapenzi yako yatimizwe.
Ndio.
Hata leo ukiomba jambo, unaomba unasema Mungu nataka moja mbili, lakini katika haya mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yangu mimi ni haya, lakini wewe kwa mfano Mungu nataka niombe gari, ninunue gari labda Fuso.
Ndio.
Kwa mapenzi ya Mungu ununue pikipiki. Ambia Mungu mapenzi yangu ninunue Fuso, ila mapenzi yako ndio yatimizwe. Mungu atakuwa na mapenzi yako aliyokuwa nayo ndio na cha Mungu. Alafu anapokuja kwamba Yesu hawezi kusulubiwa kwa sababu akisulubiwa aliyesulubiwa amelaaniwa, wanatumia maandiko kinyume.
Ndio.
Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 21, wanaotumia lile andiko
Ndio. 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 Amelaaniwa mtu angikwae.
juu ya mti na process za kulaaniwa zilikuwepo.
Ndio.
Kwanza wametenda dhambi.
Okay.
Hebu lisome andiko hilo.
Okay.
Walitumia sana kinyume kulipotea andiko hilo.
Kumbukumbu la Torati
21, 22 pale.
21:22.
Lisome andiko hilo.
Sawa.
Lisome andiko hilo.
21 anasema 22, na ikiwa mtu ametenda
Ikiwa mtu afanya nini?
dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Muona
Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Na sisi Wakristo tunasema Yesu alitundika kwenye mti na siku hiyo hiyo alizikwa, kama ambavyo andiko hivi linaagizwa.
Aliye tu twende polepole kwanza, process ya kuwa na laana. Unajua kuna kitu, twende polepole.
Okay, sawa.
Mchakato wa huyo mtu kuonekana amelaaniwa ni upi?
Wa kwanza angikwaye.
Na tuone Yesu alipitia mchakato huo.
Ndio.
Mpaka aonekane kalaaniwa. Tuone mchakato wa mtu kuwa na sifa kulaaniwa. Je, Yesu alipita mchakato huo?
Mchakato kwa hapa sasa nilivyosema mimi. Mchakato wa mtu kulaaniwa ni kwamba aliyetundikwa, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Ndio mchakato wake. Yaani ukitundikwa msalabani umelaaniwa na Mungu.
Kwanza hebu anzia 18 kwanza.
18 nasema mtu akiwa na mwana mkaidi mshupavu asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapo mwazibu hawasikizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Wawaambie wazee wa mji wake, huyu mwana wetu ni mkaidi mshupavu, asikizi sauti yetu, ni mwasherati tena ni mlevi. Wanaume wote wa mji wake na wamtupie mawe afe.
Wamtupie mawe.
Afe. Ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yako, na Israeli wote watasikia na kuogopa.
Mstari wa 22.
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa.
Ndarudi kule kule juu, dhambi pasao kufa, mkaidi, mlevi, mwasherati, muhuni, mwizi, akauawa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hiyo dhambi inapaswa afe.
Ndiyo.
Sasa mtu mwenye sifa hizo ambazo zimetajwa kule juu.
Ndiyo.
Endelea sasa.
Akauawa sasa, akiwa amekufa,
Kishapigwa mawe kauawa sasa.
na wewe ukamtundika juu ya mti. Sasa inakupa masharti hapo. Mzogo wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Aliyetundikwa baada ya aliyetundikwa kwa sababu gani?
Aliyetundikwa,
Kwa sababu ya kutundikwa tumesoma kule juu ni nini?
sababu ya kutundikwa hatujasoma mwalimu.
Wewe tumetaja kule juu si ndio kwamba akishauawa sasa huo mzoga wake.
Tumesoma sababu za kuuawa kwake.
Kumbuka aliyeuawa ni roho imetoka mzoga wa yule aliyeuawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sababu ya ule mzoga uliotundikwa si umeuawa? Sababu ya kuwa zimetajwa kule nyuma.
Ni kutenda dhambi.
Yes.
Sababu ya kwanza ya kuuawa kwenye hili ni kutenda dhambi. Ametenda dhambi, wazazi wake wamempeleka, ametupiwa mawe, amekufa.
Sasa ule mzoga sasa madhambi.
Kilichosababisha afe, sasa wewe ukaamua nawe ukamtundika juu ya mti.
Ule mzoga ule ukautundika juu ya nini?
Ya mti.
Unamua chini, baada ya kumua chini maiti unaitia kwenye mti.
Unamtundika juu. Ndiyo.
Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti.
Ehe.
Sasa hapa anakupa masharti. Wewe umeshamuua huyo mtu.
Sawa sawa.
Mzoga wake usikae usiku kucha. Lazima utamzika siku hiyo hiyo. Sasa anakupa sababu kwa nini umzike siku hiyo hiyo. Kwa sababu kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Kwa nini kalaaniwa? Laana imekuja akiwa msalabani au kabla?
Laana imekuja kwa sababu ametundikwa.
Sababu ya kutenda yale maovu, hiyo ndio inakuja laana. Huu ni mzoga.
Okay.
Maana kumbuka, haulani mzoga, inalaaniwa nafsi. Ule ni maiti tu, inaoza inakuwa mbolea.
Okay.
Ile nafsi ile.
Okay.
Ile hata tukifa leo unazika mtu ukichimba baada ya mwezi miwili unakuta ni mbolea tu. Ile nafsi ile.
Okay.
Kwa mtu amelaaniwa sio ule mwili, ni ile nafsi iliyofanya makosa ikauawa.
Ndio. Okay.
Na ukisoma kule ukienda mtu anayefanya hivi na hivi na alaaniwe, watu waseme amina. Yaani ukianza huku nyuma tunakuwa muda ungeona kila mtu anavyovitenda amelaaniwa na watu waseme amina. Akifanya hivi watu waseme amina, amelaaniwa na Mungu. Vyote vimesema huku nyuma laana zote kule. Kama akifanya hivi kaidi alaaniwe amina, akifanya hivi alaaniwe amina. Zimetaja laana nyingi huku. Sasa si mchakato wa mzoga wa mtu aliyelaaniwa tumeona.
Okay.
Aliyekuwa mkaidi, mwasherati, mwizi, amekuwa mkaidi ni mtoto, asikilizi, amekuwa mlevi. Sasa imekuwa ni too much. Anapigwa mawe, anauawa.
Ndio.
Ule mzoga wake wa huyo mtu aliye muovu huyo, unapotinduka juu, huyo mtu tayari Mungu amemlaani mpaka anapigwa na mawe, ni kifo cha laana kile.
Ndio. Ndio. Lakini Wakristo ni kama tunakubali kwamba Yesu amelaaniwa.
Sasa hajalaaniwa. Twende polepole.
Sawa.
Kwani Yesu alikuwa mtenda dhambi?
Hakuwa mtenda dhambi, lakini sawa.
Twende polepole. Tunaangalia aliyelaaniwa, tumeona sifa za kwake huku juu.
Ndio. Sawa.
Ni mtu aliyekuwa mlevi, mwasherati, asikia wazazi wake, mkaidi, toba nidhamu.
Sawa kabisa.
Hizo ndio sifa kwanza hizo za mtu aliye.
Sawa.
Je, Yesu alikuwa na sifa hizo?
Hakuwa na sifa hizo.
Analaaniwaje?
Analaaniwa kwa sababu sisi Wakristo tumesema amelaaniwa, yani amebeba dhambi zetu. Sasa mwasherati alikuwa ni sisi Wakristo, sijui mtenda dhambi ni sisi Wakristo, mlevi ni sisi Wakristo,
Labda ngoja nikupe andiko hilo usipate. Ngoja labda yes,
ni sisi Wakristo. Sasa ile laana ambayo tunayo, tupigwe mawe tutundikwe, ametundikwa Yesu. Kwa hiyo sisi tunakubali amelaaniwa.
Nashukuru umeeleza vizuri sana kwamba tuliotenda dhambi ni sisi wa Kristo ambao tulipaswa tuundikwe tulaaniwe, lakini Yesu akapigwa badala yetu.
Ndio. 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 Ndio.
Je, kwa kitendo hicho amelaaniwa? Jibu ni hapana. Galatia 3:13 inaeleza vizuri sana.
Okay. Sawa.
Nasema hivi, na torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo, sikiliza vizuri, Kristo alitukomboa katika laana ya torati ile ya kupigwa mawe ile, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Laana. Si ndio? Ndio.
Maana alifanywa nini?
Laana.
Laana.
Ndio.
Kwa mtangazaji, ukifanywa mwizi wewe ndio umeshakuwa mwizi. Yaani ukifanywa mwizi hapa umeshakuwa mwizi.
Nakuwa mwizi, si ndio nakuwa nimebeba yule ya mwizi?
Ukifanywa mwizi unakuwa mwizi.
Si ndio nakuwa nimebeba yule mwizi?
Ukifanywa mwizi umeshakuwa mwizi.
Watu wakisema mimi ni mwizi na sio mwizi, mimi sio mwizi.
Ukifanywa mwizi ndio maana yake. Sasa ukifanywa mwizi wewe ni mwizi.
Sio mwizi.
Sasa Yesu amefanywa laana. Yesu ni laana.
Kwa hapo Biblia imesema hivyo lakini.
Imesema amefanywa laana.
Ndio.
Kwa hiyo kufanywa ndio kuwa laana.
Si ndio maana akafa na kufa?
Uzoe Kiswahili vizuri, amefanywa laana kwa ajili yetu, kwa ajili, kwa niaba yetu. Yeye sio laana. Umeeleza vizuri mwanzo kwamba alipaswa kupigwa mawe na kutundikwa ni sisi kwa sababu ya maovu yetu na dhambi zetu.
Ni sisi. Sasa kaja aliyebeba awe amelaaniwa yeye.
Lakini Yesu akaja yeye kwa ajili ya kubeba dhambi zetu, akafanywa.
Laana.
Ndio kufanywa laana. Kwa kuuliza, ukifanywa mwizi umeshakuwa mwizi?
Okay.
Ukifanywa mlevi umeshakuwa mlevi? Hapana. Yesu alifanywa, yeye hakuwa na laana, yeye sio laana. Sema niko nasema yeye asiyejua dhambi wala asiyejua kosa, bali alifanywa kuwa kama mkosaji, kuwa kama kwa niaba yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kutumia andiko hili, hiyo yote niko hivi, Waislamu na Sheikh Shafii ni kukwepa utukufu na ukuu wa Yesu. Na ili Muhammad asimame ni lazima akwepe yote haya.
Na kitu kingine wanachofanya wakatai kifo cha Yesu, kwa sababu tunasema Yesu amekufa kwa nini? Kwa sababu ya ondoleo.
Kwa niaba yetu, sio yeye mwenyewe alikuwa na dhambi.
Ndio, kwa sababu ya ondoleo la dhambi zetu. Kwa hiyo je, kwa kufa kwake kweli dhambi zetu zimeondoka?
Yaani point iko hivi, labda kama wanashindwa kula kitu kimoja.
Ndio.
Wakati ule ukitenda dhambi ilibidi upigwe mawe ufe.
Ndio.
Na ulipohitaji kufanya toba ulikuwa unabidi uchukue ng'ombe umchinje au kondoo au mbuzi.
Ndio.
Unaweka mikono juu yake kwenye kichwa cha mbuzi au kondoo, alafu inahesabika amechukua dhambi zako, alafu anachinjwa, ile damu inanyunyizwa kwenye madhabahu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inakwenda kufunika dhambi zako.
Ndio. Maana yake wewe unatakasika.
Lakini Wewe unatakasika huku.
Ndio.
Sasa tunaposema Yesu alikuwa kwa ajili ya dhambi zetu, maana yake ni kwamba unapoamua kutubu, na sio kama dhambi za Wakristo, ni dhambi za wanadamu wote.
Ndio. Ndio.
Unapoamua kutubu, wewe huna haja tena ya kuchinja mnyama wala ng'ombe.
Ndio.
Ni kitendo cha kwenda kufanya toba na Mungu anakusamehe. Kwenye ulimwengu wa roho, damu ya Yesu inafanya kazi ya wewe kusafishwa dhambi zako.
Ndio. Ndio.
Soma ile kwenye Ibrania 9 na 10, inaeleza vizuri sana habari hizo.
Sawa.
Hiyo ndio maana yake. Hata wenyewe wanajenga zana kwamba alichukua dhambi zetu, wanajua alibeba sasa zile dhambi kama furushi. Sio hivyo. Sio hivyo.
Okay.
Sio hivyo.
Sasa kama sio hivyo, tunasema Yesu amekufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Ya dhambi zetu.
Yaani maana yake sisi tumetakasika.
Tusamehewe bure kupitia nini?
Tusamehewe bure.
Kupitia kifo chake msalabani.
Sasa je, kweli ni sisi tumetakasika?
Ukitubu unatakasika. Yesu inakuja kutubu.
Okay.
Ukisema nimetambua ni mwenye dhambi ya tosha, mgeukie Mungu katika jina la Yesu, unaamua kufanya toba. Kitendo hicho unasamehewa dhambi zako.
Mbona sasa huko Paulo alituandikia kwamba tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe?
Kuna point yake ni hii, ni kwamba unapokataa kutubu, kuna watu wanaenda kumhubiri injili au tubu, mimi sina dhambi bwana, siwezi kutubu.
Ndio.
Wako watu namna hiyo.
Ndio.
Na nawaambia mnajidanganya wenyewe kwa mimi sina dhambi.
Kwa hiyo dhambi tunayo hata sisi tuliotubu
Yaani point wale ambao hawajatubu, hiyo ndio point.
ndio wenye dhambi.
Ndio wenye dhambi ambao hawajatubu. Yaani kutubu na ni kukubali makosa na kuacha makosa. Hiyo ndio point ya msingi.
Mtu aliyetubu hana dhambi kabisa.
Hana dhambi.
Okay.
Hana dhambi, labda atende tena.
Okay.
Hana dhambi. Hata ukiamua kutubu dhambi zako unasamehewa kwa kupitia damu ya Yesu.
Ndio.
Baada ya hapo dhambi huna, hata ukifa leo unakwenda kwenye uzima milele. Ila ukitenda dhambi tena baadaye, maana yake ni kesi nyingine.
Sasa sababu nyingine tena wanaitoa hii hapa. Tunasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mbona sasa baada ya kwamba ule mshahara wa dhambi haitakiwi tuupate tena bado tunakufa?
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ama mshahara wa dhambi, mbona liko wazi? Mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake ni kwamba bali karama ya Mungu, malizia pale. Bali ni uzima wa milele.
Bali karama ya Mungu wa milele.
Karama ya Mungu ni ipi inalengwa pale? Habari ya wokovu, ukianza kule nyuma kwamba ni ukikubali kwenye Yesu alileta wokovu, ukikubali kuingia kwenye wokovu huo, wewe ni uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Sasa mbona bado tunakufa?
Tunapoongelea kwamba karama ya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake ni nini?
Ukitenda dhambi unakufa.
Wewe dhambi ngapi na tena na ufi? Mbona uweza watu kila siku?
Sina uhakika kabisa nitakufa.
Baadaye kumbe anacholenga pale andiko anaposema hivi mshahara wa dhambi ni mauti, maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake ukifa katika dhambi ujue mshahara wako ni mauti, kwa maana anasema mauti unapotea milele kwenda jehanamu ya moto. Ndio point yake pale. Mshahara wa dhambi ni mauti, kwa maana wewe unapotea, unatengwa na uso wa Mungu milele. Ndio point yake hiyo. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Tena ukianzia hapa anasema sionei haya injili ya Kristo, maana ni uweza uletao wokovu kwa kila aaminiye. Hiyo ni Rumi 1:16. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ukikataa kutubu, kubali wokovu, kubali injili, wewe ukifa ni jehanamu. Maana hakuna njia nyingine ya kupata msamaha isipokuwa ni kupitia kwa Yesu. Kwa hoja wanazozitoa zile hazina mashiko. Yaani kote wanahangaika ili tu wamsimamishe Muhammad kama mtume wa Mungu. Hiyo ndio hoja yao. Wanahangaika kote, Yesu najua sisi, ili wamsimamishe Muhammad.
Okay.
Lakini Yesu ameeleza wazi kabisa kwamba lolote ufanyao, ukisoma Yohana, ukisoma kwa mfano Matendo 4:12 inasema wala hakuna wokovu kwa mtu mwingine awaye yote isipokuwa ni kupitia kwa Yesu peke yake.
Ndio. Okay.
Wala hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Soma 16 Yohana 4:16, 14 Yohana 14:6. Yesu anasema mimi ndimi njia kwenda uzima, mtu aje kwa Mungu apitie kwangu. Huko kote hawataki. Wakikubali mafundisho hayo, Muhammad hana kazi. Ila awe na kazi. Na ukimbana sana Muislamu anasema Biblia waliongeza maneno na wengine wakapunguza. Hapo kesha kwama sasa.
Ndio.
Nitoke vipi? Kuna aliyoongezwa.
Ndio.
Akiona andiko lote ambalo linapingana msimamo wake, anasema hili liliongezwa hili. Akiona andiko ambalo kama linamuungaunga mkono hivi, hili liko sawa. Ili mradi tu Muhammad asimame na Qur'an.
Okay.
Lakini nikimalizia hata pia hivyo nani? Mamlaka ya Yesu umeona Yesu alikufa na kufuka, lakini Isa hakufa wala kufuka.
Ndio.
Wanakataa kabisa kwamba ibadilishwa mtu mwingine, hizo habari sio kweli. Lakini ukisoma kwenye Biblia hiyo Mathayo 25:31 33 na Wakorintho wa pili 5:10 na Yohana 5:25 29 inasema Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu.
Ndio.
Hiyo ndio kazi yake siku ya mwisho. Na Waislamu wana imani kwamba Isa atarudi.
Okay.
Ila wanasema Isa atakaporudi yeye atakuja kufanya kazi tatu.
Ndio.
Kisoma katika Sahibu 3 hadithi namba 425.
Ndio.
Hadithi hii pia imenukuliwa katika kitabu cha kiitwacho Arua al-Marjan Kitabu cha kwanza ukurasa wa 51 hadithi namba 95 inasema Isa siku ya mwisho kazi yake, yani hukumu zake zitakuwa ni tatu. Moja, atavunja misalaba wa Kristo wa makanisani, ataua nguruwe wote na atapiga marufuku kodi.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kwa huku maandiko yanasema Yesu atakapokuja atakuja kuhukumu watenda dhambi.
Ndio.
Walio watakatifu wanaingia kwenye uzima wa milele, walio watenda dhambi wanaenda jehanamu ya milele. Lakini huku kwa Isa tunaambiwa atakuja kuvunja misalaba. Sasa misalaba inakosa gani? Siku ya mwisho ndio hukumu yake, atavunja misalaba. Sasa avunje msalaba Mkristo, nani anakubali avunje misalaba yake? Sasa ataleta ugomvi huyo.
Sasa misalaba si ndio laana yenyewe, si kwamba atakuja kuiondoa laana.
Sasa ile ni miti mimbao inalaana gani miti? Anayelaaniwa ni mtu, anayetenda dhambi sio miti ile. Haya, inakuja habari ataua nguruwe. Sasa nguruwe ana dhambi gani? Mpaka aje kumua nguruwe. Mtu amefuga nguruwe wake atakubali, si ugomvi na watu hao. Anakuja kuondoa kodi, atakubali serikali aondoe kodi? Si ugomvi na serikali hapo. Unaweza ukaona Waislamu wanaamini Isa atarudi, lakini kazi yake ni kuua nguruwe, kuvunja misalaba na atakuja kufanya nini? Kuja kuondoa kodi. Lakini Yesu maandiko anasema anakuja kuhukumu ulimwengu. Mataifa yote watakusanyika mbele zake.
Okay, lakini katika kwa mfano ile ya kukataa kwamba hakufa pale, wanasema, unasema wewe, wanasema Biblia imeongezwa maneno maneno, imechanganywa na mikono mingi. Ukiangalia ni kama kuna ukweli, kwa sababu kwa mfano hivi hivyo vitabu wanakuambia Yesu alisulubiwa akiwa na vazi jekundu, wengine wanasema rangi ya vazi rangi ya zambarau, wengine wanasema saa 3 asubuhi, wengine wanakuambia saa 6 alikuwa bado mahakamani, wakati hapa alikuwa anasulubiwa saa 3 asubuhi.
Shida ndio maana nimesema shida kutokuelewa maandiko.
Ndio.
Maandiko yanapoelezea, ukisoma Yohana 14, Yohana 19, 14 pale anaposema ilikuwa pata saa 6 ni maandalio ya Pasaka, lazima ajue huku kwa Marko mbona ameeleza vizuri, ilikuwa pata saa 3 Yesu akamsulubisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Manake Yohana anaelezea mchakato mzima wa Yesu kumaliza kusulubiwa. Huu mchakato ulimalizika saa 3 asubuhi.
Ndio.
Kumbuka kupeleka mtu kutoka alikohukumiwa pale mpaka afike pale kwenye fuvu la nani, kwenye ule mlima wa kusulubiwa pale Golgotha. Hapa yani ule mchakato mzima unamalizika kabisa, watu wanakunguta mikono pale kwamba kazi imeisha saa 3 asubuhi.
Ilikuwa saa 3 asubuhi. Haya, sawa, lakini hapo hapo tukienda sawa
Twende polepole, piga mahesabu, hiyo shughuli imeanza ngapi? Kama saa 3 shughuli inaisha, imeanza ngapi?
mimi sijui.
Twende katika kile kawaida. Hiyo Marko kisoma.
Inawezekana masaa mengi. Lakini sasa tuna ndio.
Imeanza saa ngapi? Maana yake imeanza nyuma huku kabla. Huku nyuma huku.
Ndio. Sasa kama imeanza nyuma, tunaona Yesu hapo hapo saa 6 mchana yupo mahakamani.
Ndio saa 6 ipi? Maana Yesu alikamatwa usiku, akahukumiwa usiku. Na wenyewe wanasema isije ikawa ni muda wa nini? Wa sikukuu, ili watu wasifanye vurugu, hii ngome iende usiku, kukiwa asubuhi watu wakishakuja ni balaa hapa.
Ndio. Maanake alikamatwa Alhamisi.
Nani?
Yesu usiku.
Hii ndio usiku.
Sawa, lakini sasa tunaona anapelekwa mahakamani kuhukumiwa, yani yupo mahakamani anahukumiwa saa 6.
Hiyo saa 6 ipi sasa? Ndio maana kuuliza.
Sio saa 6 mchana kweli?
Hiyo ni saa 6 ya usiku hiyo inayolengwa hapo. Yesu alihukumiwa usiku ujue. Ndio maana Yohana anasema kulipokuwa asubuhi wakaondoka naye.
Okay.
Kulipokuwa asubuhi wakaondoka naye.
Okay, haya kwa hapo kwenye vazi jekundu na vazi la zambarau.
Kwa hiyo kwenye vazi huyu aliposema alivaa vazi jekundu na huyu alivaa rangi zambarau kwa sahihi.
Okay.
Kwa nini? Yale ni mavazi yaliyowakilisha utawala mpaka leo.
Okay.
Kwa mfano tukija kwenye Afrika Mashariki kama kwetu Tanzania ama za Ulaya, wao rangi inayowakilisha utawala unaifahamu ni rangi nyekundu.
Ndio. Okay.
Unaposikia hata zulia jekundu kwamba rais akipita akiwa sehemu yake zulia jekundu, unafahamu kitu hicho? Hiyo ndio rangi inayowakilisha nini?
Ndio naona.
Utawala kwa upande wa Tanzania na hata za Ulaya. Ukienda nchi za magharibi leo, Afrika Magharibi, rangi inayowakilisha utawala ni rangi ya zambarau. Ndio rangi wanayotumia na mavazi wanayotumia. Hata kikosi cha rais huwa kimevaa mavazi ya rangi ya zambarau huko Afrika Magharibi. Kwa hiyo Yesu kwa sababu alikuwa anamdhihaki, hizo rangi zote zilitumika.
Okay.
Upande wa Warumi walikuwa wanatumia rangi nyekundu kwenye utawala wao.
Okay.
Upande wa Wayahudi walikuwa wanatumia zambarau kama vazi la kifalme.
Okay, maana alihukumiwa akiwa yani pale alivalishwa vazi moja lenye rangi mbili au alivalishwa mavazi yote mawili kwa muda tofauti
Yote. Huyu Mathayo aliripoti wakati Yesu anavalishwa vazi la rangi ya nini?
ya zambarau.
Ya zambarau nyekundu, Mathayo.
Okay. Ndio.
Na Marko anaripoti wakati Yesu anavalishwa rangi la nini?
Ndio. Alivuliwa hilo la zambarau akavalishwa nyekundu.
Yes, yes. Katika kumzihaki.
Okay.
Lakini sasa wao wanajaribu kutoa vile vitu kwa nia ya kupotosha.
Lakini kweli kuna hayo maandiko kwamba alivuliwa ya rangi ya zambarau akaja akavalishwa nyekundu.
Mimi ndo nakupa sasa hayo.
Sawa.
Kwanza ningekuuliza swali moja, hayo mavazi kwa nini mavazi mekundu?
Umesema kwa sababu ya utawala, kwa sababu ya nguvu, kuonyesha nguvu.
Ehe. Utawala.
Nguvu watu wa Ulaya wanataka nyekundu, wakati wale watu ambao walikuwa pale Mashariki ya Kati pale walikuwa wanataka zambarau, maanake Wayahudi.
Ehe. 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 Nakupa mavazi kwamba yale rangi zile, nasema walimpa fimbo. Kwa nini walimpa fimbo?
Okay.
Ungejiuliza, je, huko haijafanuliwa kwamba hii fimbo kwa nini walikuwa wanampa? Na fimbo ilikuwa ni ya nini? Fimbo inawakilisha mamlaka ya kifalme. Unalielewa? Lakini mpaka
Si hata wao wenyewe pale waliandika Henry kwamba mfalme wa Wayahudi.
ehe, umeona hivyo. Kwa hiyo wakana mzi yake kwamba wewe ni mfalme, wanamvika hata Herode mzi yake akampa vazi lile, akamvika lile vazi kama kumzi yake, wewe si mfalme bwana?
Ndio. Vaa.
Vaa. Baada ya kumpa taji ya dhahabu anampa taji ya miiba, wewe si mfalme bwana? Yaani wanamfanyia uhuni tu pale.
Okay.
Hata ndio maana nakwambia huyu Mathayo alirekodi wakati wanamvalisha hilo vazi. Ehe. Anasema sasa soma Marko, soma Marko.
Ndio.
Soma Marko 15:17.
15 17 Marko.
Maana kibibilia mwandishi wa kwanza kuandika Injili ni Marko.
Marko 15 17. Sawa.
Isome.
17 anasema wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
Ya zambarau. Okay.
Twende Marko, Mathayo anaripoti nini?
Mathayo
27 27. Nenda 28 moja kwa moja.
27:27 anasema 28 moja kwa moja anasema 28, wakamvua nguo wakamvika vazi jekundu.
Umeona zile nguo alizovishwa kwenye Marko za zambarau, wakavua zile.
Ndio.
Wanamvika vazi la rangi jekundu.
Okay.
Kula naandika wanamvika, wakamvua nini? Wakamvua zile vazi alizovaa mwanzo kule ambazo ni za blue.
Okay.
Sasa zambarau. Sasa ndio Mathayo anaripoti wakati wanamvika jekundu. Na ndio maana kuna wainjilisti wanne wameandika, ambacho hakuandika huyu anakiandika. Ambacho hakuandika huyu anakiandika.
Okay.
Maana maandiko yanasema ushahidi wa watu watatu wanne ni kweli. Kwa hiyo ndio maana nimekueleza kwamba mavazi yale yaliwakilisha tawala mpaka leo. Kwa mfano nimekwambia fimbo iliwakilisha nini? Utawala.
Utawala.
Taji ile ya miba, wakamvika taji ya miba, baada taji ya dhahabu, baada ya taji ya kifalme ile ya dhahabu. Kwa hata kumzi yake tu. Kwa hata vazi walivika ile kumzi yake, wewe si mfalme bwana. Kama ni upande sema ni mfalme, kwa upande wa kama ni Mrumi, haya vara jekundu. Kama ni mfalme wa Wayahudi, vaa zambarau. Wana mzi yake mfanyia huni tu, taji ya miiba, mara fimbo anamshika kama mdoli anakaa pale. Wanaanza kumfanyia dhihaka. Kwa hizo zote ni hoja ambazo hazina mashiko.
Okay.
Lakini unajua point ya msingi mtangazaji cha kuangalia ni kwamba mwisho wa siku maandiko yanasemaje?
Ndio.
Yesu alikufa akufa? Yesu alikufa. Tena tamka wazi, Yesu akafa. Na Yesu akafufuka. Na Yesu akawatokea watu, ni mimi, niangalieni mikono yangu, ni mimi. Lakini huko bado mtu hataki.
Sasa unaona sio tu hawa wataki. Wale waliokuwa naye wanafunzi wake mpaka anasema nishikeni nishikeni, maana yake walikuwa hawamwamini kama ni yeye.
Nani?
Yesu walikuwa hawamwamini kama ni yeye.
Yaani maana yake ni kwamba Yesu kafufuka.
Ndio.
Walivyoona alivyokuwa amepigwa na alivyoumizwa, amefufukaje?
Ndio.
Ni yeye ni mzimu huyu. Yaani hawaamini kwa furaha. Zamani nilikuwa nasema walipokuwa waamini kwa furaha. Unajua walipokuwa waamini kwa furaha, akatoka katikati yao. Ni mimi jamani, msiogope. Sio mzimu, ni mimi. Sasa maana nawaambia mimi jamani, sio mzimu, ni mimi. Changamkeni.
Lakini mbona kama alikuwa ana, yani ni kama alikuwa anawalaumu kwamba hiki kizazi hakina imani. Kuna kitu kama hicho.
Ni sehemu nyingine, sio hapo alipoona ambia kwamba kizazi chenye kisichokuwa na imani, sehemu nyingine kabisa. Alipokuwa na walaumu wale watu, sehemu nyingine kabisa. Sio hiyo.
Si kwamba amepigwa amefufuka. Pale alipowatokea wale watu wawili ambao walikuwa wanatoka mashambani, walikuwa wanaenda naye, wao wakawa wanamsimulia yeye Yesu habari zake mwenyewe.
Ndio.
Akawa anasema mbona hamuamini? Yaani yeye akawa anawalaumu kwamba kwa nini hamuamini?
Maandiko yameshasema Kristo atakamatwa, atapigwa, atauawa, atazikwa, siku ya tatu atafufuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona maandiko hamyamini? Akawa anawashangaa, jamani, mbona maandiko yako wazi?
Hamuamini.
Na manabii mnawaamini, manabii walichosema ni sahihi. Mbona baada muamini kwamba Yesu kafufuka?
Sio kwamba walikuwa hawaamini kwa furaha, walikuwa hawaamini kabisa kabisa.
Yaani kwamba niko hivi, yani katika hali ya kawaida unajua mtangazaji, hata Yesu alivyokuwa amepigwa amezikwa, na hawajawahi kuona mtu akifufuka.
Ndio. Ndio.
Aliyekufa amekufa, ndio imetoka hiyo. Hata leo iko hivyo.
Si alikuwa anawafufua watu?
Ndio maana yani katika hali ya kawaida walikuwa hawajawahi kuona. Hata leo mtangazaji, hata ukiwa na ndugu yake amekufa, tunachojua mtu afufuki.
Ndio. Ndio. Yesu si mwenyewe alikuwa anawafufua watu pale?
Yesu alikuwa anafufua watu, lakini wao wenyewe walikuwa hawajaona mtu aliyekufa amezikwa akafufuka.
Ndio.
Na jinsi sasa alivyopigwa akaumizwa, akatundikwa, gongwa misumari, yani walikuwa bado walikuwa na hofu kubwa kwamba hivi inawezekana kweli?
Okay. Okay.
Hiyo ndio ilikuwa mtazamo wao uliokuwepo. Yesu akaona, jamani, mimi mwenyewe sio mzimu wangu, sio mzimu wangu. Mimi mwenyewe nimefuka, niko mzima nilivyo. Na Yesu aliwaambia kabla, tunakwenda kule Yerusalemu, yaliyoandikwa yanakwenda kutimizwa, nitakamatwa, nitatoka mikono ya watu wenye dhambi, Nitapigwa, nitatundikwa msalabani, nitakufa, nitavikwa na siku ya tatu nitafuka, alafu nitawatangulia kwenda Galilaya, tukutane Galilaya.
Okay.
Sasa alipokuwa ameshatoka wanabaki wanashangaa, kweli kafuka? Inawezekanaje hii? Kama jamani, mbona niliwaambia mapema? Kwa Yesu sio Isa. Kwa hoja ambazo mtangazaji, mtazamaji umeziona.
Okay.
Hoja zenye mashiko kabisa kwamba Yesu ni mwingine na Isa ni mwingine. Kwa Waislamu kung'ang'ana kwamba Yesu sio Isa, mimi siwezi kuwalaumu. Maana wakikubali kwamba Isa sio Yesu, wakaamua wasome habari za usahihi za Yesu, hawatabaki kwenye Uislamu. Ili wabaki kwenye Uislamu lazima endelee kumkataa Yesu tu.
Okay.
Wakimkubali na kwenye Injili wakasoma habari za Yesu, Uislamu atauacha tu. Lakini waendelee kuwa kwenye Uislamu na kubali Muhammad, lazima waseme Yesu sio nani? Waseme Yesu ndiyo Isa. Sasa unaposoma habari za Isa, alikuwa anasimulia Muhammad habari ambazo ni kinyume na Biblia. Ndio maana tumesoma lile andiko kwamba huyu ndiye Isa bin Maryam ambao Wakristo wanamtilia shaka. Walikataa Wakristo waliokuwa za Muhammad kwamba huyu ndiye Isa, huyu ni wa kwako huyu. Tukisoma kwenye maandiko huyu Yesu na Isa ni wawili tofauti. Walikataa.
Lakini kuna vitu ambavyo wanafanana. Kwa mfano, Isa yeye anasema hajui habari za kiyama kwenye Qur'ani 31 34. Hajui habari za kiyama. Tukimsoma Yesu, Yesu naye anasema hajui habari za siku za mwisho. Anakwambia hakuna ajuae, hata malaika wa mbinguni, hata mwana hajui, bali Baba pekee.
Sasa hiyo ni issue nyingine pia. Tukienda huko Yesu anajua kila kitu.
Ndio.
Tukienda huko ni mada nyingine ya uungu wa Yesu akiniende huko.
Qur'ani inasema Yesu ni mwanadamu. Biblia nayo inasema Yesu ni mwana wa Adamu. Wote tuna asili moja, yani mimi, wewe na Yesu tuna asili moja. Qur'ani inasema na Biblia inasema hivyo.
Tuna asili moja kivipi?
Wote wana wa Adamu.
Yesu anapoitwa mwana wa Adamu kwa sababu aliuvaa mwili wa damu na nyama. Hiyo ndio sababu. Anaitwa mwana wa Adamu kwa sababu aliuvaa mwili wa damu na nyama.
Okay. Aya, sisi na Yesu tuna asili, tuna baba mmoja na tuna Mungu mmoja. Yesu anapotuaga pale anakuambia naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu, kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu. Na Qur'an nayo inakubali hivyo hivyo kwamba baba wa Yesu ni, yaani tuseme Mungu wa Yesu ndio Mungu wa sisi.
Qur'an haikubali kwamba Mungu ana baba. Kwa hiyo kwanza Qur'an haikubali kwamba ni Mungu ni baba.
Haikubali kwamba ndio, lakini inakubali kwamba Mungu wa Yesu ndio Mungu wa sisi.
Haikubali. Qur'ani bado hilo jambo haikubaliani nalo. Ndio maana nakwambia kwamba hicho Qur'ani haikubaliani nalo hata siku moja hilo jambo. Kwamba anapoongea kwamba Mungu wa Yesu ni Mungu wetu wa sisi, nimekwambia hizo ni habari nyingine.
Ndio.
Kama ingekuwa ni hivyo, tungeona Mungu wa Yesu alichoagiza kuhusu Yesu sasa wangekufuata. Angekuwa huyo ndio Mungu wa Yesu, Mungu wa Qur'ani. Inakuja swali, huyu Mungu wa Yesu kwenye Qur'ani kafuata nini sasa? Wakati ina maana anajichanganya.
Kwenye Qur'ani inaonyesha kwamba Yesu alitumwa awaokoe wana wa Israeli, awahubirie habari za msamaha wana wa Israeli. Biblia nayo inasema hivyo hivyo. Yesu tena mwenyewe anakiri kabisa kwamba sikuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na hata ukiangalia pale baada ya kufufuka, hao niliosema wale wa vijana wawili walikuwa wanatoka mashambani, wanasema huyu ndio tulikuwa tunategemea awe mwokozi wa Waisraeli, lakini sasa wamemuua.
Sasa mimi ninachokiuliza, hayo maandiko Yesu aliposema sikutumwa kwa kondoo aliyopotea, ndio ngeuliza nini?
Ndio. Ndio.
Kuna kisa ukisoma pale vizuri cha Yesu kuongea vile kilikuwa ni nini? Kulikuwa na sababu.
Hata kabla ya hapo kwamba Yesu anaonyesha mwenyewe kwamba hata anapotabiriwa kwa ajili ya Waisraeli, hata baada ya kufufuka, hata wale watu wawili naosema nao wanasema alikuja kwa ajili ya Israeli. Yesu mwenyewe anasema alikuja kwa ajili ya Israeli. Hata anavyowatuma wanafunzi anakuambia watakapowapiga mji huu nendeni mji mwingine, maana hamtaimaliza miji yote ya Israeli mpaka nitakaporudi. Wanafunzi hata katika Matendo tunaona walioacha wanahubiri habari zile kwa Wayahudi tu. Hata kama Wayahudi wa Kigiriki, Wayahudi wa wapi, lakini walikuwa wanahubiri kwa ajili ya Waisraeli tu.
Ninachosema ni hivi, maandiko yanavyosema alipokwenda basi hubiri Injili ila kwa Waisraeli peke yao, ni kweli.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wameenda ugeni. Ile ugeni wameenda ukuta Waisraeli wanaoongea lugha moja.
Ndio.
Sasa inabidi uanze na nani hapo? Kwa mfano wewe ni Mswahili, umeenda labda Vietnam, umeenda kupeleka issue fulani kuwahubiria watu, unakuta Waswahili wenzio, unaanza na nani?
Na Waswahili wenzangu.
Wenzako wanaofahamu, ndio maana walianza na Wayahudi.
Lakini hata maagizo Yesu anawaambia watakapowapiga katika mji huu kimbilieni mji mwingine, maana yake hamtaimaliza hii miji ya Israeli.
Hebu tuone Yesu anachokisema.
Ndio.
Sasa hiyo ujue utofautishe.
Ndio.
Wakati Yesu anawaagiza akiwa pale duniani, aliwaagiza waende kueleza habari zake maeneo maeneo.
Ndio. Ndio.
Hicho ni kipindi kingine kabisa.
Ndio.
Wakati alipofufuka anatoa amri ya mwisho. Hebu soma Marko 16:15. Anasemaje?
16:15.
Yesu anasemaje?
Marko 16:15. Sawa.
Yesu anasemaje?
Anasema hivi. Mstari wa 16, mstari wa 15 anasema hivi. Akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Waende Israeli peke yake.
Waende ulimwengu mzima
Wakahubiri Injili kwa nini?
kwa kila kiumbe.
Sasa
Sasa tunarudi hapo hapo, wao sasa wao ndio wameambiwa, Walipoenda walienda kumhubiria nani? Kwanza walihubiri pale pale Israeli, lakini baadaye tunaona kwamba kumbe wametoka wameenda mpaka Ugiriki. Kwa Ugiriki wanafanya nini? Wanawahubiria Injili Wayahudi wa Kigiriki.
Hebu soma 8:12 14 Yohana. Alafu nije Yohana 8:12 Hadi 14.
Yohana 8:12. 10 Yohana 8:12 anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Mimi ni nuru ya nini?
Ulimwengu.
Au ya Israeli peke yake?
Ulimwengu.
Ehe.
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Unaona yeye ni nuru ya nini Yesu?
Ya ulimwengu.
Anasema nani hapo? Si Yesu mwenyewe.
Ndiyo.
Anisomee hiyo Yohana 8, Yohana 4:39 43.
Yohana
Yohana sura 4 39 43.
6:39 anasema, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke.
Unafahamu sababu kwani watu gani?
Wa Samaria sijui.
Watu wa mataifa, sio Waisraeli.
Ni watu wa mataifa. Ndio, sio Waisraeli. Ndio.
Soma hiyo.
Walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo aliyoyatenda.
Mpaka 43.
Basi wale wa Samaria walipokwenda walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe na tena tunajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Mwokozi wa Israeli hapo.
Mwokozi wa ulimwengu.
Aye mwenyewe anasemaje 17:2 Yohana?
17:2 Yohana.
Anasemaje Yesu?
Yohana 17:2. Anasema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Maliza andiko vizuri, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili.
Ile ulivyompa. Basi hapa ameniwekea dash dash.
Kiswahili cha kisasa hapo.
Okay.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya watu wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa nini?
Ndiyo.
Wa milele.
Wa milele.
Kwa Yesu mamlaka juu ya watu wenye mwili.
Wote. Ndiyo.
Sasa je, sisi wa Tanzania tuna mwili hatuna mwili? Sisi sio watu.
Tuna miili. Sisi ni watu. Tunarudi hapo hapo.
Na ukienda Mathayo 28:18 20 anasema mwende mkahubiri Injili eneo ulimwenguni kote, mkahubiri Injili kwa mataifa yote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Sasa Tanzania sio taifa.
Mataifa yote ya Israeli.
Kwa mataifa mangapi tena unaposema?
Ngoja nataka niseme hivi. Kwa mfano hilo andiko ambalo tumetoka kusoma hilo, kwamba watu wote wenye mwili, huwa wanatolea mfano huu kwamba mtu anakuwa anatawala. Kwa mfano Yesu tunasema alikuwa Israeli. Akisema watu wote, si anamaanisha wale wa Israeli. Ni sawa na leo rais aseme watu wote hapa, watu wote walipe kodi. Si anamaanisha Watanzania. Lakini amesema watu wote.
Anasema kama ulivyo mamlaka juu ya wote wenye mwili ili awape uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Okay.
Shuka mpaka mstari wa 4 hapo hapo. Mpaka mstari wa 4 nimekwambia hiyo 17 mpaka 4.
4 inasema
17 2 mpaka 4. Anzia 2 mpaka 4 ndio maana kamili.
aya, kama ulivyompa mamlaka juu ya watu wote, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu, wewe Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mstari wa 4.
Mimi nimekutukuza
Duniani Israeli peke yake.
duniani, nikiwa nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye duniani.
Nimekutukuza wapi? Sasa mbona maandiko yako wazi? Maana nakwambia kuna watu kwa kujizima data tu.
Okay.
Yaani point yote ukataa Yesu katuma Israeli kupindua pindua maandiko ili wamsimamishe Muhammad na Qur'an. Hiyo ndio siri iliyoko nyuma yake.
Ndio.
Nafahamu hilo. Ili wamsimamishe Muhammad na Qur'ani lazima wapindue pindue maandiko. Yesu alipoanza kuhubiri Injili alianzia Israeli kwa kuwa alizaliwa pale.
Ndio.
Lakini baada ya hapo Injili kaenea maeneo yote. Maana akawaambia nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Sisi sio viumbe. Yeye mwenyewe ameenda kuhubiri Samaria na amekaa siku hizi mbili ambako sio Israeli.
Okay.
Alipomwambia mama sikutuma kondoo aliyopotea nyumba ya Israeli, maana yake nini? Kuna kisa pale. Tena kwa wanafunzi wa Yesu, kwa taarifa yako wale 12, mwanafunzi mmoja hakuwa Mwisraeli.
Okay.
Hakuwa Mwisraeli. Alikuwa ni Mkananayo, ndugu na yule mama. Yesu kutamka vile kulikuwa na sababu na kuna somo alikuwa analifundisha pale Yesu. Sasa huko hawataki kwenda. Kwa hiyo unapoona Waislamu na Shafii anapindua pindua, yani lengo pointi kubwa amsimamishe Muhammad na Qur'an. Akikubali haya Uislamu na kufa kifo cha kawaida na Qur'ani. Ili isimame Qur'ani ionekane kitabu cha Mungu na cha kweli na Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, lazima ajipindue pindue maandiko na kupotosha potosha maandiko na kutoa tafsiri ambazo hazipo. Huwa na wangapi mimi nawacheka tu.
Okay.
Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Maandiko yako wazi, mwenyewe anasema kwamba amekuja.
Tukisoma Matendo 5:31 Hapo Yesu ameshaondoka. Matendo ya Mitume 5:31. Ngoja niangalie hapa imeandikwaje. Yesu ameshakuja, ameondoka, wamebaki wanafunzi. 5:31 inasema, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kulia. Mtu huyo nani? Yesu manake. Awe mkuu na Mwokozi. Awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ehe.
Anawapa nani Waisraeli?
Anayehubiri nani hapo?
Sijui nani anahubiri, lakini hapa ni Matendo ya Mitume.
Anayo soma anzia juu pale nikusaidie kitu hapo.
Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ehe. Matendo ngapi amesoma hiyo?
Mungu wa Matendo 5, hapa ndo nimeanzia 29.
Matendo ngapi amesema?
5.
Ehe.
Petro na mitume wakamjibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Ehe.
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkamtundika katika mti.
Unaona huyu alikuwa ni nani huyo? Petro.
Petro.
Anahubiri watu gani hao?
Sina uhakika anawahubiria watu gani?
Ni Waisraeli.
Anawahubiria Waisraeli.
Nyinyi mkamtundika, ni Waisraeli wale.
Ndiyo.
Kwa hiyo Petro anazidi kusisitiza kwamba Yesu alitundikwa msalabani na akafia hapo.
Ndiyo. Ndiyo. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kulia, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Kwa aliongea vile kwa kuwa muda huo anahubiri Waisraeli.
Okay.
Hata leo ningekuwa mimi kwa maana nikienda kuhubiri kwa Masai. Hata leo mimi ni mwinjilisti.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikienda jamani, enyi wa Masai, Yesu alikufa kwa ajili yenu, okokeni. Nitasema hivyo kwa kuwa mnaona ongea na Wamasai.
Okay.
Lakini hapo ongea na watu wote siwezi kutumia lugha hiyo. Hebu soma Matendo hiyo 10:38 hadi 43.
10:38.
Hadi 43. Wakati anaongea na watu wote alisemaje? Aliongea vile Petro kwa kuwa muda huo alikuwa anafanya nini? Anaongea na nani? Na Waisraeli.
38 anasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Huyo ni Petro anaongea na mtu wa mataifa Mwitaliano hapo.
Okay.
Ehe.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubirie watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
Naam, ehe.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Naam. Tuwahubiri watu, kila muaminie, kila mtu amwaminie.
Okay.
Muone hivyo tena Petro amezidi kuweka vizuri sana kwamba Yesu alikufa akafufuka na sisi tulikuwa tukanywa naye, ndio tunakupeni habari.
Okay.
Anazidi kugongolea msumari kwamba Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka.
Okay.
Kwa hapo Petro anaeleza vizuri wakati anaongea na watu ambao ni mataifa kwamba kila mtu na manabii wote wameshuhudia kwamba kila mtu amwaminie, kila mtu.
Lakini nikisoma hiyo Matendo 11:19. Matendo 11:19 anasema basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hadi Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Sawa kabisa, nimekuambia ni kweli.
Hawameenda hapo, hawataki kuhubiri kwa watu wengine, wanahubiri kwa Wayahudi peke yao, na Yesu alikuwa amewaagiza hivyo hivyo.
Nimekuambia waliotawanyika baada ya dhiki, kwa sababu ni Paulo mtume pale alifanya vurugu nyingi kabla ya kuongoka.
Okay.
Wakaenda kwenye nchi za kigeni, wakawahubiri Wayahudi peke yao.
Ndio.
Nikasema kwa nini wahubiri Wayahudi peke yao? Ni kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanajuana kwanza lugha wanajuana. Hawa ni foreigners.
Okay.
Wamekuta wenyeji wao na wenyewe wana moto wa kuhubiri Injili. Kwa hiyo ikabidi waanze na hao kwa sababu lugha wanaelewana.
Okay.
Hiyo mbona iko wazi? Hata kama ingekuwa ni wewe kwa mfano hapa. Umeenda kuhubiri Injili China.
Okay.
Umekimbia baada ya masomo ya Kristo hapa Tanzania ukaenda China.
Ndio.
Unaenda kule una moto wa kuhubiri Injili, unakuta kuna Waswahili. Lakini Wachina hamuelewani. Utaanza na hao. Unaanza na Waswahili wenzio. Unahubiri kwao peke yao, maana ndio wanaoelewana lugha hao. Na kujua kile ambacho unakieleza wanakielewa. Lakini wengine hawa ni lugha muelewani na kwanza wajui chochote kuhusu Yesu. Kwa hiyo utasumbuka bure tu. Yesu yani waelewi kabisa. Wale kufanulia akalikwenda wakuelewi. Ndio maana yake. Lakini Matendo
Lakini hiyo maana yake ni kwa uelewa mwingine zaidi, sio Biblia ndio inayosema walikuwa wanahubiri kwa Wayahudi kwa sababu ya lugha.
nakwambia, ninakupa sababu kwa nini waliwahubiri hao peke yao. Ninakupa sababu kwa nini walihubiri hao peke yao. Na ndio maana ukisoma ile Matendo hiyo sura ngapi utaona jinsi ambavyo walienda kuhubiri Samaria.
Okay. Okay.
Unanielewa? Walivyohubiri Samaria sura ya 8 ile utaona Petro mwenyewe akaenda Samaria kule.
Akasema jamani, na huko Samaria nako wamempokea Yesu. Matendo 10, soma hiyo uone hiyo 10 Matendo. Petro anakwenda kuhubiri, soma ya Matendo 10 kuanzia mstari wa nani wa Kwa muite Kornelio, malaika anamtokea Petro hapo, anamuelekeza Matendo ya Mtume sura ya 10 hiyo, kisoma hiyo.
Ndio. Anasemaje hapo?
Ni habari ndefu, nataka nikupatie sehemu ambako Petro alikuwa anaongea na nani?
Ndio.
Anaongea na huyu mtu ambaye alikuwa ni Mtaliano.
Ndio.
Anasema hivi. Petro Kornelio akaingia ndani akasema amenionyesha sali kisali. Anasema ukianza sasa ni hapa ni ndefu hiyo.
Ndio.
Naanza mstari wa 34.
Ndio.
Petro anaongea na mtu wa mataifa na alikuwa amegoma kwenda. Mungu, mimi siwezi kwenda huko.
Ndio.
Watu wa mataifa sema wewe lazima uende.
Ndio.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo.
Ndio.
So mwenyewe 34 hiyo Matendo.
Sijaifunua huko, endelea mwalimu.
Matendo 10:34 hadi 36 anasema hivi. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Neno lile aliwapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote, wa watu wote.
Ndio.
Jambo lile ninyi mmelijua, lilionekana katika Yudea, likianza Galilaya baada ya ubatizo uliohubiriwa Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia nguvu. Hiyo ni ulikuwa umeshatoa toka mwanzo, nilikwambia ile.
Ndio.
Akatuhubiria na nini upate msamaha wa dhambi.
Ndio.
Ukienda huku chini anaeleza jinsi Petro ambavyo kwamba na wenyewe ameshakuwa na Roho Mtakatifu kama sisi. Mungu hana upendeleo. Kila taifa na kila mtu amwaminie anakubaliwa na yeye. Anasema kipawa cha Roho Mtakatifu alichotupa sisi na watu wa mataifa akawapa.
Okay.
Na wakati ule yuko anaongea na Mtaliano hapo. Hakuwa katika eneo la Israeli hapa, anaongea na watu. Kornelio alikuwa ni mkuu wa kikosi cha Kitaliano hapo.
Sawa, Yohana 17:9. Anasema yani hii ni katika kudhihirisha tu kwamba Qur'ani, Isa wa kwenye Qur'ani ambaye anasema alitumwa kwa Waisraeli tu. Tukija kwenye Biblia tunakuta bado ametumwa kwa Waisraeli kwa sababu anasemaje? Mstari wa 9 anasema mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
Umesoma ngapi hiyo?
17:9 Yohana.
Naelewa, rudia.
Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Hapa sasa anachoona kwamba Yesu alikuwa anasema anawaombea wale aliopewa na Baba.
Sasa anaosema, unajua unaposoma hii kitu ilikuwa ni dua, naombea watu gani? Hebu endelea.
Anaombea Waisraeli.
Endelea hapo, soma vizuri ukianzia juu hapo.
Mimi nawaombea, anaanzia mstari wa 7. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nilitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa.
Sasa
Yesu anakataa kuombea ulimwengu, anasema anaombea wale aliopewa.
twende. Alio
Aliopewa ni kina nani? Na kwa nini hautaki ulimwengu kama kweli alikuwa ametumwa kwa ulimwengu mzima?
swali zuri, nenda mstari wa 20 au tufanulie kitu hapa.
Hapo hapo 20.
Nikufanulie kitu.
20 anasema wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
Unaona hivyo?
Ndio.
Anzia 18 hapo kwanza.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, ulimwenguni, sio Israeli, Yesu, ulimwenguni, nami vivyo hivyo niliwatuma hao ulimwenguni, ulimwenguni.
Wapi? Sio Israeli. Anayeongea nani hapo? Ulivyonituma wapi? Israeli. Ulimwenguni.
Na kwa ajili hiyo najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli.
Mstari wa 20.
Wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
Unaona maneno haya?
Okay.
Ndio maana Biblia hapo isome sio mstari kama ukaruka nako utapotea.
Okay.
Hapa Yesu anasema nawaombea ulionipa, kwa maana waliokuwa wameshamwamini wakati huo.
Sio Waisraeli tuseme. Okay.
Wale wote ambao walikuwa wameshamwamini kama Bwana Mwokozi wao, ndio Yesu anawaombea na anasema muwe na umoja na mshikamano, maana mkitawanyikana mtaweza kufanya kazi yao. Ukianzia 17 hapa mpaka huku chini utaona.
Ndio. Ndio.
Aliombea wale ambao wameshamwamini, watu wote walikuwa wameshamwamini kama Bwana Mwokozi wao, anawaombea.
Ndio.
Ambao ukiangalia kwanza wengi wangu walikuwa ni wanafunzi wake. Ndio maana akasema uwalinde lite ulimwenguni, wako ulimwenguni, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini wao wamo ulimwenguni, nami naja kwako, niko ulimwengu wako ulimwenguni.
Okay.
Akaendelea, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu mwachukia, sio Israeli, ulimwengu mwachukia. Kwa kuwa sio ulimwengu huu, kama mimi sio ulimwengu huu, wale ambao washamwamini.
Ndio. Okay.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, sio katika Israeli, katika ulimwengu, maana walikuwa ni ulimwengu mzima walikuwa washamwamini, bali uwalinde na yule muovu.
Okay.
Wao si wa ulimwengu huu kama si wa ulimwengu huu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Okay.
Mfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu na waombea, yani ambao wameshaniamini sasa hivi hawa. Sio kundi tu, na wale watakaohubiriwa Injili na wanao watuma kaniamini na waombea. Kwa Yesu alishatuombea mpaka sisi.
Sawa.
Kwamba Mungu, kwamba nguvu za Mungu ziwe juu yetu, tuwe na umoja na mshikamano. Alishatuombea mapema.
Okay.
Tuliohubiriwa na Injili tukaamini baada ya hawa. Hiyo ndio maana andiko hilo.
Mwalimu, tumalize hivi.
Naam.
Kwa kitu ambacho tayari kipo na tunajua wote, tunajua kama tulivyosema Isa sio Yesu au Isa ni Yesu. Mimi nasema Isa ni Yesu kwa kuwa nasoma Qur'ani, Qur'ani imeniambia sasa. Inaniambia kwamba Isa alikuja kwa ajili ya Waisraeli. Biblia inaniambia amekuja kwa Waisraeli, japokuwa hapo tunapata maandiko kwamba kumbe ilikuwa ni kwa ulimwengu mzima, lakini alikuwa anaanzia kazi yake Israeli.
Biblia hakuna mahali inasema alikuja kwa Waisraeli. Yesu kaja kwa ulimwengu mzima. 3:16 Yohana soma.
Pale inaposema wamekuja kwa Waisraeli.
Ngoja tusome 3:16 Yohana kwanza, alafu tuje turudi huko.
Sawa.
3:16 Yohana, soma hapo.
3:16 Yohana.
Soma.
3:16 Yohana inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Alipenda ulimwengu?
Aliupenda ulimwengu wote.
Au alipenda Israeli?
Ulimwengu. Sasa
kwa Mungu aliupenda ulimwengu.
Ndio.
Akamtuma Yesu ulimwenguni.
Ndio. Sasa basi nauliza vile vile. Pale Biblia inapoandikwa, kwa mfano pale Yesu anaposema sijatumwa kwa mataifa.
Sikutumwa ila kukondoa waliopotea nyumba ya Israeli.
Israeli. Tena kuna Biblia inasema kwa nyumba ya Israeli tu. Anamaanisha nini wakati ametumwa kwa ulimwengu na maandiko tunasoma?
Ndio maana nimekuambia swali zuri umeuliza zuri za msingi, alikuwa anamaanisha nini?
Ndio.
Pale kulikuwa na mwanamke Mkananayo ambaye hakuwa Mwisraeli.
Ndio.
Na wale mtizamo waliokuwa nao Wayahudi wa kabla na baada ya Yesu, walikuwa wanaamini kwamba watu wengine ambao si Waisraeli hawana Mungu, ni watu waliopotoka, ni makafiri tu, mashetani.
Ndio. Ndio.
Waliamini hivyo.
Ndio.
Walijimilikisha Mungu.
Ndio.
Na akawa wanajua kwamba Yesu atakapokuja ni special kwa ajili yao tu, wala si kwa ajili ya watu ambao si Waisraeli.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanaamini hivyo.
Ndio.
Kwamba Yesu kwa ajili yao.
Ndio.
Sasa hao wanafunzi Yesu aliokuwa nao wengi ambao walikuwa ni Wayahudi, bado walikuwa na mentality hiyo.
Ndio.
Kwamba Yesu ni kwa ajili yao tu.
Ndio.
Iko hivyo.
Ndio.
Sasa yule mwanamke alipokwenda kumuomba Yesu, niombe mponye mwanangu.
Ndio.
Nafikiri kwenye Mathayo 14 kama sikosei.
Ndio.
Alipokwenda kumwomba mponye mwanangu.
Ndio.
Yesu anasema sikutumwa ila kuondoa waliopotea nyumba ya Israeli.
Ndio.
Sasa Yesu akatulia kimya, akaongeza neno. Na maandiko yanasema wakati mwanamke anamuita Yesu, akawa anaongea kwa sauti, Yesu ametulia kimya.
Ndio. Ndio.
Na Yesu anamsikia lakini amenyuti. Kwa nini Yesu amenyuti?
Ndio.
Hiyo ni A. Wanafunzi waliposema Yesu anapiga kelele muondoe nyuma yetu, ndipo Yesu akafungua kinywa.
Ndio.
Kwa nini Yesu alisubiri mpaka wanafunzi waseme neno Yesu atamke? Alikuwa Yesu anataka ajenge na apime imani ya wanafunzi na mtizamo wao, mentality yao imesha, set mind yao imeshabadilika.
Ndio.
Kuta ambayo Yesu ni ulimwengu mzima au bado set mind yao wamejimilikisha Yesu peke yao?
Ndio.
Yesu anamwambia si vyema kutoa chakula watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio.
Mtoto ni nani? Mbwa ni nani?
Okay.
Kibibilia mbwa ni wale wote ambao hawajamkubali Yesu.
Okay.
Au ndio mbwa na chakula neno la Mungu.
Okay.
Mwanamke akasema ndio.
Ngoja. Kibiblia mbwa ni wale ambao hawajamkubali Yesu. Wana ni wale waliomkubali Yesu. Yule mwanamke tunaona amemfuata maana yake ameshamkubali Yesu.
Alikuwa kabla bado hapajamkubali Yesu bado.
Alikuwa amemkubali mpaka anamfuata na anamkimbilia.
Yeye alikuwa anahitaji msaada tu wa mwanae kuponywa.
Okay.
Hata alisema jamani naponya mtu wenyewe anakimbilia tu. Jamani kuna maombi na maombi sehemu watu wanaombewa mtu anakimbilia tu.
Hajamkubali Yesu lakini anakimbilia.
Twende pole pole.
Sawa.
Sasa Yesu alipomwambia ile maneno mwanamke akamuingia na akaelewa Yesu kuongea kimafumbo. Na mimi nimeshajitambua mimi ni nani.
Ndio.
Mwanamke akasema ni ndio Bwana. Maana yake mimi ni mbwa.
Ndio.
Kwa mjibu wa maandiko na mtizamo wa Israeli dhidi ya watu wa mataifa ambao mimi ni Mkananayo.
Ndio.
Lakini hata hivyo Bwana, mbwa ula makombo yanayodondoka juu ya meza ya bwana wake.
Ndio.
Yesu anasema ise, imani yako ni kubwa vibaya mno.
Okay.
Mwana wako aponywe. Yesu akamponya muda ule ule.
Ndio.
Kwani Yesu aseme mama imani yako ni kubwa? Kwani mwanamke aseme hata hivyo mbwa ula makombo yanadondoka chini ya meza ya bwana wake? Maana yake ni nini? Maana ni kwamba mwanamke anajua mimi kweli ni mbwa, sijakuamini wewe kama Mwokozi wangu. Lakini bado mimi wewe ni Mwokozi wangu, umekuja kwa ajili yangu pia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nastahili uponyaji.
Ndio.
Japo sijakubali na kukila, lakini mwanangu inabidi aponywe, maana nione Mwokozi wangu.
Ndio.
Yesu akamponya mwanae. Inakuja swali. Yesu kama usika watu wengine sio ni Waisraeli pekee yake. Kwa nini alimponya yule mama? Kwa nini alimponya mwanae yule mama?
Huko tutakuja. Nataka hapo anapotamka yeye Yeye anajua kabisa ametumwa kwa ulimwengu, alafu anatamka kwamba mimi sijatumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli peke yake.
Ndio nimekupa sababu ya Yesu kutamka hivyo ni nini? Ndio nimekupa hiyo sababu ya Yesu kutamka hivyo ni nini? Nimekuambia wakati mwanamke anapiga kelele nyuma, sio kwa naongea ulikuwa unisikilize vizuri.
Nilikuwa nakusikiliza na yule mwanamke waliomwambia kwamba yani wale wanafunzi sasa wa Yesu ambao wanajua kabisa kwamba labda tuseme tufanye ndio sasa hiyo wao hawajui kama Yesu katumwa kwa ulimwengu mzima, wanajua peke yao.
Sababu ya Yesu
Wao ndio waliomruhusu Yesu amponye yule mwanamke.
sio wamemruhusu tena.
Tuseme walimuombea yule mwanamke aponye.
Walisema muondoe, sio mponye, muondoe.
Sawa, sawa, lakini hata sasa mbona basi Yesu kama tuseme alikuwa basi aungane nao.
Anapiga mikelele nyuma yetu.
Wao wanasema muondoe, maana yake amkatae, lakini yeye anasema mimi sijatumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio maana nimekwambia hivi, sababu ya Yesu kusema hivi ilikuwa ni nini? Si Mathayo sura ya 15 hii hapa.
Ndio. Ndio.
Yesu akaondoka huko akaenda pande za Tiro na Sidoni.
Ndio.
Kumbuka Tiro na Sidoni sio Israeli hiyo. Unalifahamu hilo?
Sawa, hata Mkananayo yule najua sio Mwisraeli.
Sasa twende polepole. Yesu alifuata nini huko? Tiro na Sidoni wakati akutuma huko.
Okay.
Alifuata nini?
Sijui.
Ameenda kuhubiri Injili, maana amekuja kwa ajili yao. Sasa hilo andiko mpaka Yesu anatamka vile, nini sababu nzuri ya Yesu kutamka kauli hiyo?
Sawa. Ndio.
Nini sababu nzuri?
Ndio.
Na utazama mwanamke Mkananayo, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea kwenye ile nchi mwenyeji, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wala yeye akumjibu neno. Umesikia kitu? Amesikia tena kumjibu.
Ndio.
Jiulize mtangazaji, kwa nini akumjibu na akasikia? Lengo ni nini Yesu hapa? Kuna kitu Yesu anakitafuta hapa kwa mwanamke na kwa wale wanafunzi wake.
Okay. Ndio.
Nasema nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba akisema, muache aende zake.
Okay.
Sio mponye mwanae, muache aende zake, kwa kuwa ameendelea kutupigia makelele nyuma yetu, anatu disturbance.
Ndio.
Kitendo kile sasa ndipo Yesu anafungua kinywa. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kuondoa waliopotea nyumba ya Israeli. Akatulia, hakuongeza neno, kimya.
Ndio.
Naye akaja huyo mwanamke, naye akaja akamsujudia.
Ndio.
Kumbuka anayepaswa kusujudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake.
Ndio.
Akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Ndio.
Yesu akaongeza neno, akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndio. Ndio.
Mwanamke akarudia akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Ndio. Ndio.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
Ndio. Ndio.
Akapona binti yake tangu saa ile ile.
Ndio.
Yesu akaondoka huko, akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani aketi huko.
Ndio.
Umeona kitu hicho?
Sawa, sawa.
Sasa sababu ya Yesu kuambia sikutumwa ila kwa kondoo walipotea nyumba ya Israeli, alikuwa anapima imani ya huyu mama.
Ndio.
Huyu anayemuomba Yesu akuponye, unamjua ni nani? Au Mesia anaponywa naombaomba tu, unamjua ni nani?
Kwa hiyo alikuwa anamdanganya.
Sio anamdanganya. Sisema alikuwa anamdanganya, alikuwa anapima imani ya huyu mama. Unayeomba niponye mwanao, unamjua Yesu ni nani?
Si ndio? Sasa yani kwa muda ule tuseme anampima kwa kumdanganya.
Sio kumdanganya.
Kwamba anaposema mimi sijatumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hiyo sio anamdanganya. Anatumia kauli hiyo kumpima, aone huyu mtu anayeniomba mimi, je, ananitambua ama anitambui? Swali la kujiuliza la kwanza, Yesu alienda Tiro na Sidoni kufuata nini? Alienda kuhubiri nchi ya watu hiyo.
Okay.
Kaenda kuhubiri nchi ya watu Tiro na Sidoni, kafuata nini Yesu? Aenda kucheza disco? Aenda kuhubiri kule.
Okay.
Sasa mwanamke anamtokea na kujua kwamba hasa, kwa mfano angalia.
Ndio.
Na kwani alimuomba Yesu?
Ndio.
Alishaona kwenye timu yake mle ndani aliyokuwa nao amekaa nao, yuko ndugu yake mle. Sasa Yesu kama usikia watu wote, kwa nini achague Mkananayo?
Mimi ninachouliza ni swali ni hapo. Yesu anajua ametumwa kwa ulimwengu. Alafu anakuja anamwambia mtu kwamba mimi sijatumwa kwa ulimwengu. Anamaanisha nini?
Nimekuambia kwa inamaanisha Yesu alikuwa anapima imani ya yule mama. Huyu naye muomba amponye mwanao, unamjua ni nani?
Sawa. Hapo hapo tena tunarudi. Tunasema hivi vijibwa sasa hawa tuseme mbwa hapo walioitwa ni wale ambao bado hawajamwamini Yesu.
Kibibilia mbwa ambaye hajamkubali Yesu ndio anaitwa mbwa kibibilia.
Kibibilia. Ni mbwa. Tunaona hapo Yesu amesema ametumwa kwa kondoo waliopotea.
Anaitwa mbwa.
Waliopotea si maana yake ndio hawajamwamini Yesu.
Nani?
Hao ambao wamepotea si ndio ambao hawajamwamini Yesu.
Nimekuambia hivi, nachokielezea sio kama naongea kwa nielewa au nielewi. Nimesema hivi, Yesu anachokuwa analenga hapa kwamba asikutume kwa kondoo waliopotea.
Nakuelewa. Ndiyo.
Nimesema kwa maana wanadamu wote ni kondoo waliopotea. Yaani kwa nini utumie neno kondoo?
Ndiyo.
Kwanza jiulize swali, kwa nini unatumia neno kondoo?
Yaani mimi hata huko sitaki tufike kwanza huko kwenye kutumia neno kondoo. Nachojua kwamba yeye ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yaani
Sio unachojua unapata wapi? Tumesoma maandiko zaidi ya 10, Yesu kaja kwa ulimwengu mzima.
sawa, lakini ndio.
Sasa umeng'ang'ania hapa, nimesharudia. Habari nirudie mara ya mwisho, sina haja kurudia tena.
Ndio.
Nimesema Yesu alitumia kauli hii kutumwa ili kupima imani ya yule mama.
Sawa.
Narudia tena.
Ngoja basi hapo hapo. Yesu wakati anasema sikutumwa kwa kondoo waliopotea ila nyumba ya Israeli tu, kwa kondoo waliopotea Israeli tu.
Sikutumwa ila kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Anasema ukweli au anadanganya?
Yesu alikuwa, narudia vizuri. Yesu alitumia kauli ile ile kupima imani ya yule mama. Unanielewa?
Okay.
Kwa mfano anapoigiza sauti labda ya rais, anaigiza ile sauti, anakuwa anadanganya. Anatumia ile kama sanaa kufikisha ujumbe. Kwa Yesu alikuwa anatumia hii kauli kumpima yule mama. Na ndio maana Yesu alipoongea alikuwa anaongea sentensi moja afu anatulia kimya. Na kwa nini yule mama alimuomba Yesu amponye wakati Yesu hahusiki naye? Na kama Yesu kweli alikuwa husiki na watu ambao sio Waisraeli, kwa nini miongoni mwa wanafunzi wake 12 alimchagua ndugu yule mama aliyekuwa manano wa mapepo? Kwa nini?
Basi taifa teule la Mungu ni taifa gani?
Atuende subiri kwanza tusome kwenye Mitume 12, je, alikuwepo mwanae? Kama Yesu hahusiki na wale Wakananayo, kwa nini alimchagua mtume mmojawapo ndugu wa yule mama?
Mimi huko kwenye kama labda kuna mitume sikuwa na shida nako, nilikuwa na shida nalo hilo andiko Yesu kaongea kutoka mdomoni.
Ndio nimeshakufanulia maana yake ni nini.
Sawa.
Anasema hivi, kwani nisome kwanza au kama wawili aliwatuma akawaagiza akasema, Simoni Mkananayo, kwa wale wanafunzi. Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Ndio.
Wa kwanza Simoni aliitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo, Bartolomayo, Tomaso, Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simoni nani?
Mkananayo.
Na yule mama alikuwa ni nani?
Ni Mkananayo.
Ni ndugu. Anaona kwenye ile timu ya watu 12 Yesu wanao wanaomfuata, yuko ndugu yake mle. Sasa nakuja swali mtangazaji, kama Yesu hahusiki na mataifa mengine na Mkananayo, kwa nini alimchagua mtume kwenye wale 12?
Ndio. Sawa. Kama Yesu anahusika kwa mataifa mengine, kwa nini anakataa kwamba hahusiki?
Sio sijakataa. Nimesema sababu ile ilikuwa ni kupima imani ya yule mama. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Yesu kutamka vile, ya kupima imani ya yule mama.
Okay.
Na yule mama alipotambua kwamba anamtambua Yesu ni nani, akasema oh, mama yako ni kubwa sana. Mwanae akamponya muda ule ule.
Sawa. Sawa, hiyo tuache. Nauliza, taifa teule la Mungu ni taifa gani?
Taifa teule kwa maana ipi?
Taifa teule la Mungu. Sisi tunasomaga vitabu na tunajua kuna taifa teule la Mungu.
Ndio sema taifa teule kwa maana ipi? Kwa wakati gani unachoongelea taifa teule?
Mimi yani kwa ujumla tu kwa vile ambavyo watu wanajua.
Maana kwenye Agano la Kale, kwenye Agano la Kale Biblia ilieleza wakati ule ilikuwa taifa teule ni Israeli.
Ndio. Okay.
Na unaposema taifa teule una maana gani? Lazima ujue, usiongee taifa teule.
Okay.
Maana taifa teule una maana gani taifa teule? Unapoongea taifa teule una maana gani? Lazima ujiulize.
Mungu aliwateua, aliwapenda.
Kwa nini?
Sijui kwa nini.
Ndio ujiulize taifa teule maana yake ni nini? Ukitaka kupata habari hizo unaanza kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12, kitabu cha Kutoka amini.
Ndio.
Sura ya 12 pale, sura ya 11 mpaka sura ya 50 unapata habari kitabu cha Mwanzo amini.
Ndio. Ndio.
Kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya 11 hadi ile sura ya ngapi? Ya 50.
Ndio.
Kwa nini anaitwa taifa teule?
Ndio.
Mungu alipoamua kuanzisha mchakato wa kuleta mkombozi duniani, ilibidi achague kupitia Ibrahimu kwamba kupitia wewe mataifa tutabarikiwa, na anza mchakato wa kuleta mkombozi, akaanza mlolongo kupitia kwa Ibrahimu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana taifa teule, kwa maana kwa Mungu aliteua kupitia mwokozi hapo.
Okay. Ndio.
Angechagua Tanzania, hata Kenya angechagua Mungu. Ndio maana taifa teule hiyo.
Taifa teule kwa hiyo ni Israeli kama unavyosema.
Taifa teule kwa maana ya mwokozi apitie pale. Usikatishe sentensi hiyo kikosa maana. Taifa teule ni Israeli kwa maana aliteuliwa mwokozi apitie taifa hilo.
Okay. Lakini
Tunaposema Israeli taifa teule la Mungu, kwa maana Mungu aliteua mwokozi apitie hapa. Hiyo ndio maana taifa teule. Usiongee tu lugha ya jumla, taifa teule, taifa teule. Taifa teule kwa maana Mungu alichagua mwokozi apitie hapo. Hiyo ndio maana taifa teule.
okay. Sasa hapo ndio nimechanganyikiwa zaidi. Kwamba taifa teule Mungu alichagua mwokozi apitie pale. Sio kwamba ni taifa teule la Mungu.
Ni taifa teule, mbona iko wazi hiyo ngoma? Ni taifa teule kwa maana ni taifa teule la Mungu kivipi? Unaposema ni taifa teule, nini maana yake? Lazima uelezee taifa teule kivipi? Nini maana yake? Ni taifa teule la Mungu. Kwa mfano kuulize wewe. Unaposikia taifa teule unafikiri nini?
Naelewa kwamba Israeli walichaguliwa na Mungu wawe taifa teule kwa sababu ya Ibrahimu aliyoyatenda.
Ili aya.
Okay.
Walichagua taifa teule kwa sababu Mungu aliweka mchakato wa mwokozi kupitia hapo. Ndio Mungu anamwambia Ibrahimu kwenye sura ya 12, kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa.
Analenga kupitia hapa atakuja Yesu. Na ndio maana ukianza kwenye Mathayo maelezo vizuri sana kuanzia Mathayo kaja kwa Ibrahim pale, mlolongo mpaka anakuja Yesu.
Na kwa sababu najua kupitia hiyo hiyo kwamba taifa teule la Mungu, atakayebariki Israeli naye atabarikiwa, atakayeilani Israeli naye atalaaniwa. Si kwamba hilo kweli ni taifa la Mungu teule. Na tukiangalia watu ambao walikuwa wanatenda dhambi sana wanamgeuka Mungu mara nyingi ni wao wa Israeli.
Na Mungu alikuwa anawaadhibu, amewaua sana Mungu, aliwaua sana.
Ndio.
Sio kwamba aliwaacha kwa sababu Mungu amepanga mpango kupitia pale, baada aliwapiga, baada aliwaadhibu, baada aliwaangamiza.
Na alikuwa anawaletea mitume. Na alikuwa anawaletea mitume.
Ndio.
Mungu aliwaletea Waisraeli Musa, sio sisi.
Ndio. Sasa wewe ulikuwepo wakati huo mpaka kuletee.
Kwani kuna babu zetu na sisi walikuwepo?
Waliokuwepo wakati ule na waliomwamini Musa, bado Musa alikuwa na wao. Bado Musa aliyomwamini Mungu wa Musa, bado Mungu aliwahesabu nao ni watu wake. Kasome kutoka sura ya 12 vizuri pale. Anapoangalia habari ya Pasaka, kwamba mgeni akitaka kumla mgeni atailiwe na atakuwa miongoni mwenu. Mgeni kwa maana sio Mwisraeli. Mbona walikuwepo wengi?
Ndio maana yake taifa teule bado ni Israeli, kwamba wengine ni wageni.
Mungu anapoleta mtume hawezi kuleta kila kabila kila taifa. Anachagua taifa, anachagua yeye mwenyewe Mungu kwamba nitapitishia hapa. Full stop. Alichagua kupitishia Israeli. Ndio maana akasema hivyo ni taifa teule kwa maana kwamba Mungu alipitishia mwokozi hapo. Ndio maana akasema taifa teule kwa maana Mungu aliteua taifa la Israeli mwokozi wa ulimwengu apitie taifa hilo.
La Israeli.
Basi. Basi.
Okay.
Sasa ukija leo hii kiroho, taifa teule la Mungu duniani kiroho ni wale waliomwamini Yesu kama na mwokozi wao. Soma Petro wa kwanza ile sura ya kwanza kwamba taifa teule leo kiroho ni wale ambao wanamwamini Yesu sasa hivi, sio Israeli tena. Mungu alishapitisha hapo, ule mpango ulishakamilika. Leo taifa teule kiroho ambalo Mungu anatembea nalo, hilo taifa hilo ambalo Mungu anatembea nalo ni kanisa la Mungu.
Lakini hapo hapo tunaambiwa kwamba hata sisi tunaweza kuwa Waisraeli kwa kumkubali Yesu, kwamba bado Israeli ile inabaki pale pale, inakuwa pamoja.
Na anakuambia kwa Mwisraeli, nani anakuambia sheria unapata maandiko wapi hayo?
Alafu nilikutana na Waislamu wanasemaje, kama tunasema taifa teule la Mungu ni Israeli, Yesu mwenyewe anatuambia kwa kuwa aliukataa ufalme, yaani Yerusalemu ule mji, kwa kuwa waliukataa, sasa ule ufalme watolewa pale, ule utukufu unatolewa pale, unapewa taifa jingine. Ndio tuliambiwa kwamba wanakuja kupewa taifa jingine, ila taifa teule ni hilo hilo Israeli.
Unapata sijakuelewa swali lako.
Hilo nauliza kwa sababu najua kwamba Yesu alikuja kwa Waisraeli kama mlolongo wa wale waliokuwa wanakuja tangu mwanzo, kwa sababu tangu mwanzo wale manabii walikuwa wanatoka Israeli, si ndio? Kwamba walikuwa wanakuja kwa ajili ya Waisraeli. Musa akaja akaokoa Waisraeli hao. Sijui wengine waliokuja hapa katikati kwa ajili ya Waisraeli hao. Na Yesu mwenyewe hapa anatamka kwa ajili ya Waisraeli, ingawa anasema baadaye ulimwengu. Ndio.
Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu mzima, sio baadaye anatamka. Yesu alikuja kwa ulimwengu mzima. Ndio maana nimekuambia hivi, Muislamu akishasema Yesu ulimwengu mzima, Muhammad hana chake. Ili Muhammad asimame lazima mkatae Yesu tu. Yaani hiyo mbona iko wazi. Ili Muhammad asimame na Uislamu wake lazima mkatae Yesu, aseme kaja kwa Israeli peke yake.
Okay.
Akisema ulimwengu mzima, sasa Muhammad kafuata nini kama sio kuleta vurugu?
Okay.
Ili Uislamu usimame na Muhammad asimame lazima mkatae Yesu, piga au garagaza, hawezi kukubali. Akikubali tu kwamba Yesu kaja kwa ulimwengu mzima, Biblia neno la Mungu, Uislamu unafuata kifo cha kawaida. Ili uendelee kuwepo na Muhammad aendelee kuonekana mtume wa Mungu, lazima mkatae Yesu na ajenge hoja nyingi rukuki za kukataa maandiko yaliyo wazi ili Muhammad asimame tu. Akishakubali Muhammad ana chake tena. Hiyo ndio point yangu ya msingi. Na napokuambia kwamba imeandikwa atamsha ufalme kutoka taifa jingine, taifa gani hilo?
Okay.
Ufalme unapelekwa taifa jingine za matunda, ni taifa gani hilo? Ni taifa la watakao muamini Yesu. Kwamba na wapelenyizi mnakataa habari ya ufalme wa Mungu. Napelekea taifa napelekea taifa.
Waisraeli sasa ambao ndo wameshushiwa huu.
Sio wameshushiwa.
Okay.
Yaani maana yake wao walimkataa Israeli, walikataa neno la Mungu.
Si ndo walikuwa wameletewa wao?
Andiko gani sasa? Tumesoma maandiko mengi, Yesu kuja kwa ulimwengu mzima. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Ndio.
Tumesoma andiko hilo. Sasa unapong'ang'ana nashindwa kuelewa kwamba ndio walikuwa wameshushiwa wao kwa andiko gani? Tumesoma maandiko chungu nzima kwamba Yesu ameeleza vizuri na Mungu ameeleza vizuri kwamba amekuja Yesu kwa ulimwengu wote.
Okay.
Katika ulimwengu huo wakamkataa Wayahudi, sio Wayahudi tu, mpaka Waislamu wanamkataa Yesu.
Lakini kuna maandiko mawili hapa yanafanana hilo hilo unalolisema hilo la kwamba sikutumwa. Hapo Yesu kasema hakutumwa. Na ndio umetoa na maana yake.
Nimetoa maana yake.
Lakini na kule Matendo tena nakuja kukuta yule mwanafunzi wa Yesu ambaye anahubiri anasema Yesu alikuja ili wahubiri msamaha watu wa Israeli.
Nimesha kujibu kwa kuwa muda ule alikuwa anaongea na Waisraeli. Nikakwambia hata mimi ni mwinjilisti, ninapokuwa nahubiri muda ule naongea labda na Wamasai au Wasukuma.
Ndio.
Siwezi kusema enyi wa Tanzania, Yesu kafa kwa ajili yenu. Katika lugha ya kuongea, principle ya kuongea au kuhutubia haiko hivyo. Nitasema enyi Wasukuma, Yesu kafa kwa ajili yenu, kwa sababu naongea na Wasukuma muda huo.
Okay.
Siwezi kuongea kuwaambia kwamba enyi Watanzania wakati Tanzania wote wako pale, unaona Wasukuma watupu.
Sawa mwalimu, tumekuwa na kipindi kirefu sana lakini
Na hiyo taifa teule ni taifa gani? Ni waliomwamini Yesu. Hao hapa Petro wa kwanza 3:23, ukianzia waliomkataa Yesu, hilo taifa linalopewa ufalme ni lipi? Umeuliza vizuri sana.
Ndio.
Hebu tuanzie Petro wa kwanza 2 hapa mpaka mstari ule wa 10 tuone maana yake.
Ndio.
Basi wekeni mbali uovu wote na hali yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ikiwa ameonja kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendeni yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule.
Ndio.
Huyu ni Yesu lililokataliwa na wanadamu, sio Israeli. Nasema wanaomkataa Yesu wote, Yesu anawanyang'anya ufalme. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila mwaminie huyu ni Yesu, hata tayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini jiwe lililolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha.
Okay.
Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekewa wasuri wapate hayo. Bali ninyi mnaomwamini Yesu, ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake.
Ndio.
Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu teule, mliokuwa mkipata rehema, bali sasa mmepata rehema. Anaongea na kanisa hapa kwamba nyinyi ambao sasa hivi taifa teule ni kanisa, yaani kwa maana kanisa waliomwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wao.
Okay. Sawa.
Ile waliomkataa nani?
Hapo Petro alikuwa anaongea na watu gani?
Yesu anaongea na Yesu anaongea na watu wa mataifa.
Petro wa si walikuwa na
Yaani Wagalatia, watu wa Ponto, Kapadokia na Asia na Bithinia.
Okay.
Alikuwa anaongea nao.
Okay. Okay.
Anawaambia nyinyi jinsi mlivyo huko, anasema Waisraeli walikataa Yesu huko, kumwamini huko.
Okay.
Jua likataa waashi, imekuwa juu kula pembeni. Walikataa waashi hao.
Ndio.
Sasa nyinyi wengine ndio kwa juu kula pembeni, nyinyi mmekuwa taifa na ukuhani wa kimungu nyinyi mnaomwamini Yesu. Waliokataa umetupwa nje.
Okay.
Nawaambia.
Sawa mwalimu, tumekuwa na kipindi kirefu sana, tumekuwa na dakika nyingi, lakini nategemea watazamaji wetu watakuwa wamejifunza. Kama tutakuwa na maswali zaidi, wanaweza akasuggest hapo, wakauliza maswali vile vile, mada zinazoweza kuja kufuata hapa. Tutakuwa tuna mada nyingi mara nyingi nyingi sana kadri tunavyopata muda. Mwalimu, nakushukuru sana.
Ya, na mimi mtangazaji nikushukuru kipekee kwa kuwa TV yako Mungu azidi kuikuza nipate viewers wengi mamilioni, kwa sababu nimekuwa nafanya kazi nzuri, unahoji Waislamu, unasikia mawazo yao, unahoji wa Kristo kuhusu mada hiyo.
Amina. Ndio.
Hiyo watazamaji wanasikia kulinganisha.
Ndio.
Muislamu alisema hivi kuhusu mada hii, Mkristo akasema hivi kuhusu mada hii.
Ndio.
Hiyo inawapa watazamaji wako kupata radha nzuri ya vipindi vyako, na ndio maana inakuwa ni TV pendwa. Hata mwenyewe nimekuwa ni mtazamaji mzuri wa TV yako vipindi mbalimbali, kwa kuwa unahoji watu mbalimbali kwenye vitu mbalimbali ili kila mtu aweze kutazama maoni tofauti. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Mungu akubariki, na kama hujajisajili au kusubscribe kwenye hii TV ya Simulizi, naomba ufanye hivyo.
Ndio.
Ni TV nzuri ambayo inatoa mafunzo kupitia walimu wa Kristo, walimu wa Kiislamu na watu mbalimbali, ili watu kupata vitu mchanganyiko. Ni mimi mchungaji naitwa Medard Kyabashasa. Mungu wa mbingu na nchi akubariki.
Amina.